Na huyu si mwingine ni Mama Batiki kutoka Morogoro, mji kasoro bahari. Niambie mambo vipi?
Safi kabisa, mi mzima wa afya, poa kabisa.
Mzima weye? Mambo yanasemaje? Sabasaba inasemaje?
Sabasaba ni nzuri. Sabasaba tumepata connection mpya, tumepata wateja wapya, lakini pia tumeweza kujitambulisha kwa wadau mbalimbali, lakini pia sisi ni wanawake ambao tayari tumeshathubutu kuingia kwenye soko huru la Afrika.
Ndio.
Kwa hiyo tayari tumeshaanza kuona fursa, viongozi mbalimbali wametutembelea na kuona ni namna gani watatuwezesha kufika kwenye soko huru la Afrika tukaitangaze Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sisi tunajivunia sana, maonyesho ya Sabasaba ni mazuri. Yes.
Historia kidogo ilikuwaje mpaka leo Mama Batiki anasimama hapa akiwa analizungumzia soko huru la Afrika?
Soko huru la Afrika bwana, historia yangu ni fupi kwamba mimi nilipostaafu kwa hiari nikaanza kuangalia ni kitu gani sana naweza nikakifanya kwenye tasnia ya na textile. Nikagundua batiki watu wengi wanaipenda, lakini bado Tanzania hatujaitendea haki, hatujazalisha kwa kiwango ambacho kinahitajika.
Ndio.
Nilitembea nchi za Afrika Mashariki karibu zote nikiwa nahudhuria maonyesho ya East Africa. Nikagundua watu wote wananunua batiki Tanzania kwa sababu Tanzania tunazalisha pamba na tuna viwanda vya kuchakata pamba.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe sisi tukajikuta tuna fursa kubwa kwenye hili zao la batiki.
Ndio.
Hapo ndio idea yangu ilipoanza. Kwa hiyo nimeacha, mimi nilikuwa ni muuguzi.
Ukiwa umeacha kazi gani hapo? Okay.
Nimeacha kazi nikiwa afisa muuguzi wa halmashauri ya Morogoro. Na kwa bahati nzuri sasa baada ya kuingia kwenye hii sekta ya batiki nikagundua kwamba batiki ni zao ambalo linaweza likatuingizia pesa nyingi za kigeni.
Ndio.
Kwa sababu mataifa mengi sana wanapenda kuvaa batiki. Na mwaka jana Disemba tulishindanishwa nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nikaibuka mshindi wa kwanza, yes, wa bidhaa bora Afrika Mashariki.
Wacha.
Kwa maana waliona bidhaa ya batiki ilivyopata watu wengi pale, na vazi lililonitambulisha likanipa credit ya kupata hiyo tunzo ni vazi la Samia kama unavyoliona.
Mali ile pale vazi la Samia ukapata tuzo Samia suit.
Vazi la Samia nikapata tunzo ya kuwa bidhaa bora Afrika Mashariki. Kwa hiyo vazi la batiki kupitia Samia Suti limeweza kututambulisha Afrika Mashariki, sio Tanzania.
Wow. Safi kabisa. Mbali na Samia Suit ambayo imekupa tuzo, nini sasa hivi ambacho umefanya ingizo jipya? Nimeona kamfuko katamu haka.
Yes. Sisi Moro Batiki kwanza tunatengeneza batiki, halafu tunatengeneza mnyororo wa thamani wa batiki. Yaani kwa maana tunazalisha batiki, halafu ile batiki tunaizalisha bidhaa kama Samia Suti, kama shati. Umeona tuna mashati mazuri kama hayo unayoona.
Wacha we.
Lakini pia tuna gowns, lakini pia tuna t-shirt kama hizo unazoona. Hizi ni t-shirt ambazo zinatokana na batiki.
Wow, kama yulovaa wewe.
Lakini baada ya kuchakata hivyo vyote, vile vipande vinavyobaki tunazalisha mikoba kama hii.
Beautiful. Kwa hiyo utupi kitu.
Na hii hatutupi kitu kwenye batiki.
Wacha we.
Kwa hiyo mikoba hii imeshatupa hadhi ya kimataifa.
Hadhi ya kimataifa kutoka Moro Batik na mama huu kama huu Wacha we, mia huyo jamani, kutoka Moro Batiki.
Moro Batiki. Na wewe inabidi leo uondoke na wakwako. Huu. Moro Batiki.
Mambo ni ng'ari ng'ari, hatutupi kitu, wanasema mambo ni mazuri. Huu unaendea popo shoga yangu, umeona mambo haya?
Umeona? Alafu unakuwa unique.
Wanawake wajasema huyu uko unique sex na unapendeza popote.
Umeona eh?
Unatoka lolote la kuambia wanawake wenzio ambao wamekaa pale.
Mimi nawaambia wanawake wenzangu, soko huru la Afrika liko wazi, tuchangamkie. Nilichokigundua Tanzania tuna bidhaa nyingi sana kupita nchi zote za Afrika Mashariki, lakini bado hatujaziona fursa.
Wacha.
Kwa hiyo watu tuangalie fursa, tuchangamkie soko huru la Afrika, tuweze kuangalia ni bidhaa gani tunaweza tukaichukua Tanzania, tukaiongeza thamani, tukaipeleka kwenye soko la Afrika, tukaongeza uchumi na tukatengeneza ajira za watoto wetu. Tunamuona mama kafungua milango.
Ndio.
Sasa kama mama katufungulia milango, ni mtu aliyetupeleka kisimani, kilichofuata ni sisi ni kunywa maji.
Umeona kazi hiyo?
Ndiyo.
Mama ameanzisha na sisi tunafuata nyuma
Sisi tunalimaliza. Sema kazi iendelee na ikamilike.
kabisa. Kazi iendelee na ikamilike.
Na ikamilike 25.
Mambo yanakuwa mazuri, yanakuwa safi. Jamani wanawake, wanawake oe, batiki kama hizi hakuna kutupa. Zile vitambaa vile ambavyo sisi kwa tunajifundisha kushona vinatupwa, batiki hautupi. Unashona mfuko, mambo yanakuwa ng'ari ng'ari. Ni wanawake na maendeleo, wanawake na malkia wa nguvu wakiwa wanapambana. Hongera sana Mama Batiki. Kula tano.
Asante sana.
Wakati unazungumzia ndoa, unazungumzia maisha fulani hivi ambayo supportive. Wanasema mume akushike mkono, asupport kazi zako, afanye mambo mengine mengi mazuri ili kazi iwe ina thamani. Mnyororo wa thamani huwezi kuifanya kama hujapetiwa ukaambiwa baby fanya hivi, au ukawa umeachwa huko alafu unapiga mwenyewe kazi, bwana ndoa imenishinda na kaza. Huyu yeye vipi? Umeachwa bado unaye?
Mimi mume wangu ni naye, tuna miaka 35 sasa.
Unatamba naye. Mashallah.
Yes. Na si miaka 35 ya ndoa ya ushindi, na mpango wa kuachwa sina.
Ngoja subiri kwanza. 35 ya ushindi. Wacha we.
Sina mpango. Nikwambie siri.
Anakusupport, niambie siri kwanza.
Siri ya mimi kutokuachwa, kwanza nilipoingia kwenye ndoa nilimfanyia mume wangu mpenzi na sio mlezi.
Mpenzi?
Sio mlezi. Kwa sababu mimi nilishalelewa nyumbani, nilipokwenda kwenye nyumba yangu niliingia kwa miguu ya kwenda kutengeneza nyumba yangu. Kwa hiyo baba akileta mbili na mimi naleta mbili, tunaanza, inakuwa 50-50, tunatoka.
Inakuwa 50 kwa 50. Ndio.
Akiweka ada ya mtoto na mimi naweka school fees, tunamsomesha mtoto. Kwa hiyo hiyo ni siri ambayo imemfanya mume wangu, naweza nikasema hakupata stress kwenye mahusiano yetu.
Mpenzi wako.
Alikuwa ni mpenzi na sio mlezi.
Mpenzi na sio mlezi.
Na sio mlezi.
Mambo yakawa mazuri.
Yakawa mazuri.
Ulipomwambia naacha kazi, nataka kuanza biashara, alisema nini?
Siri iliyopo ndani ya kukubaliwa kwenye kila kitu kwenye ndoa yako, kwanza ni kumfanya yule mwenza awe sehemu ya kile kitu unachotaka kukifanya. Unajua wanawake wengi tunaingia kwenye ndoa, unapomwambia mwanaume mimi nataka nikaanzishe mradi wangu wa batiki, lakini ninapoingia na ile ajenda nikamuingiza na yeye ndani ya ajenda, hawezi kuchomoa.
Ndio.
Baba, pana ajenda hapa, nimeona soko la batiki, tukiweka 10,000 tunaweza tukapata 15,000, tano ikatusaidia, na hii hela ikawa nyingi kuliko ile unayopata kazini. Baba upo, unamuingiza kwenye ajenda.
Nipo. Ajenda hii hapo kimekaa mezani.
Ajenda akielewa hachomoki.
Wacha we.
Hachomoki.
Kwa hiyo alielewa ajenda.
Alielewa ajenda.
Mkaanza.
Tukaanza na ndio yuko nyuma yangu mpaka sasa.
Wacha.
Ndio.
Kwa hiyo moja mnaungana pamoja hivi.
Bega kwa bega.
Bega kwa bega. Mume wa aina gani?
Mume wangu mimi naweza nikasema ni mume wa kawaida. Lakini ni mume ambaye ana upendo, ni muelewa wa haraka, na ni mtu ambaye anathamini mchango wa mwanamke. Kwa sababu wanaume wengi pia unaweza akakuoa akisipojua mchango wako akawa kikwazo kikubwa cha kukukwamisha kwenye ile safari yako. Lakini mimi kama nilivyokuambia nilimuingiza kwenye ajenda zangu. Kwa hiyo kitendo cha kuingia kwenye ajenda, yeye amekuwa sehemu ya ajenda. Kwa hiyo amekuwa ni rahisi kunielewa na ni rahisi kunisapoti kwenye kila ninachotamani kukifanya. Yes.
Safi kabisa. Lolote la kumwambia mpenzi wako ambaye ni mume kipenzi?
Mimi namwambia nampenda. Sina maneno mengi.
Asante kwa support.
Asante.
Asante kwa bega.
Asante.
Asante kwa yote. Ndio unamwambia hivyo.
Asante. Ndio namwambia nampenda. Maneno nikisema mengi nitavuruga.
Unawaambiaje wanawake ambao wanaume wana hawawapi nafasi ya kushirikiana katika shughuli zao?
Mimi niwafundishe wanawake kwamba kama unatamani, unajua mimi ninaamini kwamba wanaume wote wanapenda sana na sisi tuwasaidie. Lakini ni namna gani unamuhusisha kwenye ajenda zako? Inawezekana unacheza vikoba baba hajui, inawezekana unafanya vitu kwa siri, lakini kitu cha kwanza, siri ya kwanza, unapotaka kufanya jambo awe sehemu ya ajenda. Hiyo ni siri ya kwanza.
Au sehemu ya ajenda?
Aweze kuingia ndani ya ile ajenda, yani muende naye pamoja, usimwache nyuma kwamba bwana, huu mradi nataka unipe pesa nianzishe mradi wangu. Tayari ule ni wa kwako. Ukishasema ni wa kwako hukumuhusisha, lakini mwambie huu ni wa kwetu, na umuonyeshe ni namna gani ile hela itapatikana na itamsaidiaje yeye kwenye majukumu yake. Wanaume sasa hivi wanaishiwa nguvu za kiume kwa sababu tumewatwisha mizigo mikubwa mebesti. Sasa hivi mtu unaomba mpaka ya kutolea kweli.
Wera. Eti
Lakini nawaambia wanawake, utegemezi ndio kitu kinachoua mahusiano yetu, ndio unaoua ndoa zetu.
utegemezi ndio. Kwa hiyo tutoke ndani.
Ingia kwa mwanaume, uingie na ajenda ya kumsaidia ukajenge nyumba yako, ukamlee mume wako, lakini pia kikubwa kabisa mume akawe mpenzi na asiwe mlezi.
Mume akawe mpenzi na asiwe mlezi, ndio naondoka nalo kutoka kwa mama wa Morogoro na mambo ya batiki zake, mama ambaye amechukua tuzo kupitia suti yake pale Samia Suit Style kupitia batiki.
Samia Suluhu. Batiki.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana kutoka Morogoro.
Asante sana. Amina, asante.
N'ARING'ARI.